Hatimaye Paula ameamua kuonyesha hasira za wazi na ni jinsi gani pia hapendezewi na mahusiano kati ya mamake mzazi Kajala pamoja na Harmonize, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu. Najua wewe pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani kufahamu kama kweli Paula ameamua kumove on na amekubali kweli yaishe na ameona bora ampishe shetani eti siku ipite. Lakini fahamu kwamba si kweli, Paula bado hajasamehe, na hii ni kwa mujibu wake yeye mwenyewe kwa kile ambacho amekizungumza. Amezungumza vitu gani Paula? Basi ungana na mimi unaitizama Hot Chamber right now. Unaweza pia kuzungumza na mimi sasa hivi kupitia sehemu ya maoni hapo down sahi hapa. Shout out kibao pia kwa kwamba ambao umekuwa na sisi muda wote na umekuwa pia ukifagilia na kukubali kile ambacho sisi tunakifanya kwa ajili yako. Bwana, alichokifanya Paula, hey, nafikiri watu wengi kimewashangaza sana. Najua huenda pia hukutegemea baada ya kumwona Paula ile siku ama usiku wa Harmonize alipokuwa anamvalisha pete mamake mzazi. Na moja pia kati ya kitu ambacho niligundua kimewashanganya watu wengi kwamba hamkukitegemea ni kuona Paula amekuja pale kama surprise na Kajala pia akaweza kububujikwa na machozi kiasi kwamba Paula licha ya kuwa mwanae na Kajala na amekuwa akishinda naye muda mwingi na amekuwa pia ni furaha ya mama yake, lakini hakutoa taarifa kama atakuwepo kwenye sherehe hii hapa au hatokuwepo, kitu ambacho watu wengi wamekuja kushangaa sana. Na wakati time inazidi kwenda pale kwenye ukumbi, watu wengi nafikiri mlikuwa mnaamini kwamba Paula hatokuja, lakini alipokuwa amekaa mwenyewe nafikiri aliweza kujishauri na akaona hapana, acha niende nikamfurahisha mamangu, na ndio kitu ambacho amekifanya binti Paula na kuhakikisha pia Kajala anaweza kusmile. Baada ya hapo, watu wengi mlikuwa mnasubiri kuona ni kitu gani ambacho Paula atakwenda kukizungumza baada ya kutoka kwenye ile sherehe, kwa sababu kila mtu alijua vitu vimeweza kumalizika. Bana, jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize, kwa wale ambao walipata bahati ya kutembelea, ameweza kuchange kwenye bio yake baadhi ya maelezo. Sasa hivi unasomeka kwamba yeye ameandika ni mume lakini pia ni faza. Yani huo ndio wasifu wake pale kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye sasa hivi ni mume lakini msisahau yeye pia ni faza. Sasa kukawa kuna kitu ambacho kinafanywa kwenye zile picha mbili. Kuna picha ambazo zilikuwa zinapostiwa Instagram. Picha moja ni ya mama yake mzazi akiwa na Harmonize, lakini nyingine ni Paula akiwa pembeni ya mama yake mzazi. E bana, baadaye watu wakawa wanasubiri kuona ni nini ambacho atazungumza Paula. Baada ya kuonekana watu wanazungumzia sana swala hili kwamba Harmonize amekubali kwamba yeye ni baba lakini pia ni mume, kwa maana ya kwamba ni baba yake pia na Paula, lakini pia bila kumsahau ni baba yake na Zuu, kwa sababu Harmonize ana mtoto ambaye anaitwa Zuu. Paula amejibu pale chini. Hii ndiyo kitu ambayo imeonyesha kwamba Paula bado hajasamehe, hayuko tayari kuwa mtoto wa Harmonize. Yani kiasi kwamba Paula mpaka sasa hivi hataki kabisa kumchukulia Harmonize kama baba yake. Nafikiri hii hapa ni kosa kubwa ambalo amewahi kulifanya Makonde la kumuonyesha maungo yake binti huyu hapa Paula. Kiukweli inakuwa ngumu kusamehe. Nafikiri kila akimuona Harmonize kuna picha inamjia kichwani kwake. Kuna dharau fulani nafikiri zinamkaa mtoto kila anapomtizama mama yake, lakini pia akiwa na babake, kwa sababu mzee aliwahi kudiriki kumuonyesha baadhi ya vitu ambavyo si sahihi mtoto. That's why pia watu wengi wamekuwa wanatamani kuona Kajala hamsamehi Harmonize hata kama itakuwa vipi, na hata kama atamsamehe lakini asirudiani naye kwenye mahusiano. Nafikiri imekuwa ngumu kwa Kajala kubishana na moyo wake kwa sababu ameona pale ndipo ilipo furaha yake, lakini tatizo linakuja kwa mtoto ambaye ndio ilikuwa ni furaha nyingine ya mamake mzazi. Bwana Paula ameandika pale chini kupitia hizi picha ambazo zinaunganishwa, ameuliza kwamba sasa hiyo sura yangu mnaiweka hapo mimi ni ya nini? Na kama ni baba, ni baba kwa mtoto wake yule Zuu. Unajua anachomaanisha Paula? Anasema kwamba sura yangu mnaiweka hapo kwa Harmonize ya kazi gani, na wakati yeye ni baba wa mtoto wake Zuu. Kwa maana hiyo Paula alikuwa anamaanisha kwamba huyo mimi si baba yangu, lakini pia ni baba wa mtoto wake anaitwa Zuu. Kwa hiyo hajapenda vile ambavyo anaona watu wana connect picha yake kuiweka pale wakimaanisha kwamba Harmonize ndo baba yake wa sasa hivi. Eh bana, picha ndiyo kwanza limeanza na ndiyo kwanza ni asubuhi mapema tu. Nafikiri hapa kuna utata mkubwa sana, na moja kati ya kitu ambacho nitakukumbusha mara nyingi, kumbuka pia kwamba Paula ni mwanamke ambaye amekuwa anampenda Sana Rayvanny na amekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Rayvanny ambaye hana mahusiano yoyote na uelewano mzuri kati yake yeye pamoja na Makonde anaitwaga Harmonize. Bwana, hii ni story nzito sana. Nimekwambia pia kwamba ndio kwanza asubuhi na picha linaanza. Yako mambo mengi ambayo utayafahamu. Sisi tuko hapa kukujulisha moja baada ya jingine. Cha kufahamu mpaka sasa hivi kwa 100% Paula bado hajakubaliana na mahusiano ya mama yake pamoja na Harmonize. Tunamwomba Mungu kama watafika mbali. Tunasubiri harusi. Before hatujafika kwenye harusi, huenda lolote likatokea hapa katikati. Makubwa huenda yakatokea. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumbariki Harmonize, aweze kumbariki Paula pia aweze kukubali kwamba dunia inapita. Yako mambo mengi, yako makosa mengi yatafanyika, lakini mwisho wa siku natakuwa tusamehe. Nafikiri kinachomuumiza Paula ni kwamba hana uhuru kabisa na Harmonize kwa sasa. That's why pia juzi kati wakati yupo kwenye sherehe yake pale, mliona namna ambavyo Harmonize alionekana kuwa mwenye aibu baada ya Paula kuingia pale ndani. Alishindwa hata kumhagi binti yule, akaonekana kabisa kwamba hasira au nafikiri ni aibu bado zipo kwenye akili yake kutokana na kitu ambacho alikifanya. Tungekuwa tunatamani siku zirudi nyuma, basi Harmonize angeweza kufanya hivyo, lakini kwa sababu haiwezekani, acha maisha yaendelee. Unaitizama Hot Chamber, mimi ni kazeni wako niite Samba.